Mohamed Ibrahim, namzungumzia Mo, ambao Simba Sports Club kwa nafasi ya wachezaji ambao wanao waliamua kuweza kumtoa kwenda kwa mkopo na anaitumikia klabu ya soka ya Namungo kwa sasa. Anasema ishu ya yeye kuweza kuchezea timu nyingine ama kuondoka Simba ama kurejea Simba haiko mikononi mwake, bali ni ishu ambayo iko mikononi, bali ni ishu ambayo lakini anachokiamini kwamba ni uwezo wake unaweza kumruhusu kuweza kucheza timu yeyote ile ambayo yeye anafikiria anaweza kuichezea. Zilikuwepo tetesi kuhusiana na yeye kuweza kujiunga na kikosi cha Young Africans, Mo Ibrahim, baada ya kuweza kukosa namba kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Sasa liko vipi hili na tetesi hizi pengine labda zimeishia wapi, ama swala la Mo Ibrahim kujiunga na Young Africans liliishia wapi? Karibu ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge kwa kusubscribe, halafu tayari utakuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Dirisha dogo la usajili linafunguliwa mwezi wa 12. Kama kumbukumbu zangu pia zitakuwa ziko vizuri, na ndo wakati ambao baadhi ya vilabu ambavyo havikukamilisha pengine usajili kwenye dirisha kubwa ama walichelewa kuwanasa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakiwahitaji pengine kutokana na mazungumzo ambayo yalikwenda kombo, kwa maana ya kwamba mazungumzo ambayo hayakukamilika, basi kuna nafasi ya kuweza kufanya mazungumzo ama kurejesha baadhi ya wachezaji ambao wanawahitaji kwenye dirisha dogo la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa. Mo Ibrahim ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliopelekwa kwa mkopo kwenye kikosi cha Namungo akitokea Simba Sports Club alikuwa akihusishwa ama tetesi zilikuwa zinazungumzwa kwamba pengine angejiunga na kikosi cha Young Africans ama angetumikia kikosi cha Young Africans. Sasa tetesi hizi zikoje? Mo Ibrahim anasema kwamba swala lake la kurejea kuweza kuitumikia Simba halipo mikononi mwake, lakini anachoamini uwezo wake unaweza kumruhusu kuweza kuchezea timu yoyote. Anasema hivi, ukiniuliza kurudi Simba sina jibu, ila ninachokijua naweza kucheza timu yoyote iwe ligi kuu ama hata nje ya Tanzania. Kutokupata nafasi Simba si kwamba uwezo wangu ni mdogo, bali ni uamuzi wa mwalimu kupanga wachezaji ambao anaona wanafaa kwa wakati huo. Hayo ni maneno ambayo amesikika ama aliyazungumza Mo Ibrahim. Na wakati huu Young Africans pia inahitaji baadhi ya wachezaji kama Mo Ibrahim ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho cha Jangwani ambacho kinaonekana kabisa kushindwa kupata makali kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo akiwemo kiungo kama huyo ambaye ni kiungo lakini mshambuliaji wakati mmoja, kwa hiyo kunaweza kuweza kuongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africans na pengine tukashuhudia mambo yakabadilika kabisa kwa wakati fulani, na zile kelele ama yale maoni ya mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakisema kwamba kikosi chao kimekuwa butu, nazungumzia Young Africans, pengine kinaweza kikapata ufumbuzi kwenye ishu hii ama kuhusiana na swala hili. Na anasema kwamba tofauti na timu nyingine, mchezaji ambapo anachezea timu kubwa kama Yanga au Simba anakuwa na presha kubwa zaidi kulinganisha na timu nyingine ama tofauti na timu nyingine. Anasema kwamba Yanga na Simba zina mashabiki wengi ambao wakati wote wanataka matokeo mazuri tu, hawajui kingine. Mchezaji anayechezea anakuwa na presha kubwa za kukabiliana na uhitaji wa moyo na mambo mengine magumu, vinginevyo huwezi kupambana ama huwezi kung'aa ukiwa kwenye timu fulani. Hata hivyo, anasema kwamba alijiunga na Simba wakati alipotokea Mtibwa kwa moyo wote na alikuwa tayari kuweza kukabiliana na changamoto ikiwemo ushindani, ingawa kuna kushinda na kushindwa. Anasema wakati natua Simba nilijiandaa kukabiliana na lolote, najua pressure ya timu hizi, lakini haikunipa tabu, na tofauti na kucheza Mtibwa na Namungo ambako anakuwa huru zaidi na kile anachokifanya Mo Ibrahim, anasema hivyo. Kwa hiyo huenda tetesi hizi ama masuala haya ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na Mo Ibrahim ambaye anaonekana kabisa alikosa namba kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports na kuamua kuweza kutolewa kwa mkopo.